Hatuna mwingine.
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Yesu, tunakuomba Baba, shuka kwenye ibada hii, sema nasi Yesu,
Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
sisi watoto wako,
Hosana,
hatuna mwingine zaidi yako Yesu.
Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Ukituacha hatuwezi Yesu, twahitaji msaada wako.
Hosana, Hosana,
Sema na watumishi Baba,
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
kimbilio letu,
Hosana,
hatuna mwingine,
Hosana,
wewe Baba yetu.
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako na uaminifu wako wa pekee ambao umewachilia kwetu. Sante kwa ajili ya siku ya leo. Sante kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa. Sante kwa sababu wewe ndio uliyetupa siku hii. Sante kwa nafasi ya pekee uliotupa, ye Bwana wa mabwana, ya kuendelea kutafakari neno lako. Tunakualika wakati huu na majira haya ili ukaseme na sisi, ukaseme na kanisa lako, ukaseme na watoto wako na wajoli wako, kila mmoja kwa nafasi yake. Damu ya Yesu Kristo ikatembee ndani ya ibada hii, ikituosha na kututakasa kabisa na kutufanya kuwa wa thamani machoni pako, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo aliye hai. Baba, tembea kwa ajili ya kila mmoja, gusa maisha yake, gusa moyo wake, gusa mawazo yake, gusa familia moja moja mahali hapa, gusa fikra zao, gusa mawazo yao katika nguvu ya damu ya Yesu. Shetani, huna mamlaka ya kuweka maskani ndani ya familia ya mtu, huna mamlaka ya kuweka maskani ndani ya moyo wake, huna mamlaka ya kuweka maskani ndani ya fikra zake. Kwa jina la Yesu, mahali ulipoweka maskani, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia moyo wake, achia fikra zake kwa damu ya Yesu. Achia macho yake, toka kwenye kifua, toka kwenye miguu, toka, toka kwenye mifupa yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye ibada hii. Ibada hii Bwana ikawe na kibali kinachotoka kwako. Neema yako ya ajabu ikasimame katika ibada hii. Neema yako ya ajabu ikasimame katikati ya maisha yetu, ukituhudumia na kulihudumia kanisa lako ye Bwana, katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana na Mungu awabariki. Asanteni waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi nyingine tena ya siku ya leo. Katika siku ya leo Mungu ametupa tena kumalizia semina yetu ambayo tumeanza. Hii ni Jumapili ya mwisho katika semina hiyo ambayo tulikuwa tumeanza tarehe 15. Nipende kutumia nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha. Kuna wakati mwingine tunakutana na vita mpaka tunataka kuiacha semina, lakini Mungu ametusaidia. Bwana asifiwe sana. Mungu ametuwezesha, ametushika kwa mkono wake, na kipekee siku ya Ijumaa Mungu ametusaidia. Nilikuwa na vijana wangu tunakwenda mahali muda wa jioni, baadaye tukapata changamoto ya ajali. Kwenye ajali hiyo tulidumbukia kwenye shimo tukiwa na gari bila kujua kwamba kulikuwa kuna shimo, kwa sababu mvua ilinyesha tukiwa njiani. Kwa baadaye tumekaa tumekesha usiku wote hapo barabarani mpaka jana saa 9 Mungu alipotusaidia kutoka. Na ninamshukuru sana mzee wetu wa kanisa, mzee Natai, kwa kuwa alikuwa sehemu ya kuja kututoa kwenye hilo shimo. Bwana asifiwe sana. Mungu ametusaidia. Tumshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo yote ilikuwa ni mapambano ya Ibilisi kutuzuia kufanya semina hii, kumalizia semina hii.
Lakini Mungu ametupa nafasi ya kuja kumalizia siku ya leo. Amen. Bwana asifiwe sana. Na ninaamini kila mtu amejiandaa. Amen. Tumejiandaa kufanya maombi. Na wewe simama na sisi kwenye maombi. Amen. Tuna somo lenye kichwa kinachosema kujitenga mbali na roho ya uharibifu kwenye ngazi ya familia. Kujitenga mbali na roho ya uharibifu kwenye ngazi ya familia. Somo letu lilikuwa linatoka kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 28 mstari wa 22 hadi wa 23. Neno la Mungu linasema, Ayubu 28 mstari wa 22 hadi wa 23. Neno la Mungu linasema, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Mungu ndiye ajuae njia yake, naye anaijua mahali pake. Tulikwisha kuona maana ya roho ya uharibifu. Tukasema ni mjumbe wa shetani anayetumwa kimkakati kwenye familia kwa ajili ya kuitesa, kwa ajili ya kusababishia machungu kwenye ngazi ya familia. Kwa hiyo huyu mjumbe amewekwa kama mtesi ambaye atasimamia familia ipite kwenye mateso, ipite kwenye changamoto, ipite kwenye uharibifu, ipite kwenye magonjwa. Yule mtesi anaposimamia familia kimkakati, familia inateseka, na wakati mwingine wanaweza wasijue kama wanateseka, kwa sababu mateso huwatengenezea mazingira ya kuzoea yale mazingira, yale maisha, mpaka hawataki kutoka kwenye mateso. Kwa nini? Wameishi kwenye maisha ya mazoea ya uharibifu. Ndio maana tukasema ni muhimu kila familia ipate nafasi ya kusimama na kuomba na kukataa roho ya uharibifu kwenye ngazi ya familia yake. Unaposimama wewe, unasimama kwa niaba yako na unasimama kwa niaba ya kizazi chako chote. Kuna kizazi cha kwanza hadi kizazi cha nne. Kwa hiyo unapokataa uharibifu, haukatai uharibifu peke yako, unakataa uharibifu pia kwa ajili ya uzao wako, unakataa uharibifu pia kwa ajili ya watoto wako, unakataa uharibifu kwa ajili ya watoto wa watoto wako, watoto watoto wa watoto wako. Unakataa ule uharibifu usije ukasimama kwenye ngazi ya familia. Na leo ni siku ya kuomba. Kwa hiyo tunahitimisha somo, lakini ndani yake imejaa maombi, imejaa mafuriko ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo uwe tayari kuomba, uwe tayari kuomba, usiache kuomba pamoja na sisi. Watumishi wenu tunawaombea mno. Sema amen. Haleluya, haleluya. Kufunuliwa kwa somo hili kwenye madhabahu ya Mtakatifu Stefano ni kufunuliwa kwa siri za Mungu ambazo Mungu anataka kuoperate kwenye familia, lakini anahitaji kwanza wale watu wafahamu siri. Anahitaji wale watu wafahamu siri. Angalia Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 26. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 26. Anasema hivi, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwao kwa watakatifu wake. Kumbe kuna siri iliyofichwa tangu zamani. Kuna siri iliyofichwa kwenye vizazi. Lakini Mungu analeta Mtakatifu Stefano siri ile ili kuiweka wazi, kuiweka wazi ile siri. Watu wakiipata ile siri wajue namna ya kuomba, wajue namna ya kusimama kwenye ngazi ya familia, kuitetea, kuipigania, kuisimamia na kuielekeza familia kupita kwenye mafanikio ya kiungu. Huwezi kupita kwenye mafanikio ya kiungu mpaka umefahamu siri inayohusiana na mafanikio ya kiungu. Huwezi kubomoa madhabahu ya uharibifu kwenye ngazi ya familia mpaka umefahamu siri. Na kufahamu maswala ya uharibifu ni kufahamu siri, ni kufahamu siri. Kufahamu kwamba kuna uharibifu kwenye ngazi ya familia ni kujua siri inayohusiana na uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kufahamu kwamba kuna roho ya uharibifu ni kufahamu kuwa kuna siri inayopita kwenye familia. Yaani kuambiwa habari ya uharibifu kwenye familia ni kuambiwa siri. Kwa hiyo Mungu amekusudia kufunua siri hapa kwenye madhabahu yetu. Mungu amekusudia kufunua siri hapa Mtakatifu Stefano, ili watu wa Mungu wakisimama imara waweze kukemea mabaya yaliyotumwa kimkakati kwenye ngazi ya familia. Kwa hiyo unaposimama imara, unaiongoza familia yako kupita kwenye njia iliyo bora. Wiki iliyopita tuliangalia habari ya kufundisha watoto wetu kupita kwenye mapenzi ya Mungu. Nikakwambia kuna silabasi ya kiroho ambayo inaitwa njia impasayo. Umlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Kwa hiyo kuna njia impasayo. Yale mafundisho ya njia impasayo ni mafundisho yaliyowekwa kimkakati kabisa kwa ajili ya kusaidia familia kukua kiroho, kukua kiuchumi, kukua kimwili, kuhakikisha kwamba kuanzia wakiwa watoto mpaka wanakuwa uzee wanaishi yale mafundisho. Kwa hiyo anaona uzao wake wa kwanza unapita kwenye yale mafundisho, anaona uzao wake wa pili unapita kwenye yale mafundisho, anaona uzao wake wa tatu, uzao wa nne unapita kwenye mafundisho. Na unapoanza kwenye pointi yoyote ya maombi, wewe kama wewe unatakiwa ujue wewe ni uzao wa tatu, wewe ni kizazi cha tatu kwenye familia yenu. Kwa nini ni kizazi cha tatu? Babu yako ni kizazi cha kwanza, baba yako ni kizazi cha pili, wewe unakuwa kizazi cha tatu, mtoto wako anakuwa kizazi cha nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa lazima usimame kwenye vizazi vyako. Unapoanza kuomba maombi ya kuvunja agano la uharibifu, lazima uanzie kwenye kizazi cha kwanza, kwa sababu ni kitu ambacho kinasafiri, kinapita kwenye kizazi cha kwanza hadi kizazi cha nne. Na kufahamu hayo ni Mungu anatupa siri. Hem, sema Mungu ametupa siri. Rudia tena, sema Mungu ametupa siri. Ndio maana Ayubu anasema uharibifu na mauti inavyozungumza, inasema tumeona habari zake, tumesikia habari zake, alafu anasema Mungu pekee ndiye anayejua siri, anaijua njia yake na anajua mahali inapokaa. Kwa hiyo Mungu wetu sisi ni Mungu wa kutufunulia siri. Kwa hiyo Mtakatifu Stefano ni kisima cha maarifa ya neno la Mungu yanayofunua siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mtakatifu Stefano ndio kisima cha maarifa. Hapa ndio watu wa Mungu wanafunguliwa kwa mafundisho. Wanafunguliwa tu. Tunazungumza lakini mtu anapona. Tunazungumza lakini mtu anafunguliwa. Tunazungumza lakini mtu anakuwa. Tunazungumza lakini mtu anapata maendeleo. Ndio kisima cha maarifa kinachoachilia kufunguliwa kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na sisi vifaa vyetu vya kiroho si maji, ni Biblia, ni neno la Mungu. Ndio kifaa cha kiroho tunachokitumia kwa ajili ya kupata maarifa yanayohusiana na neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu ametuletea siri. Hiyo siri inapofunuliwa kwetu, inafunuliwa ili kutusaidia kuvuka, kutusaidia kupenya, kutusaidia kusonga mbele. Angalia kitabu kile cha Amos mlango wa 3 mstari wa 7. Kitabu cha Amos mlango wa 3 mstari wa 7. Anasema hivi, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote katika usharika wa Mtakatifu Stefano bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hakika Bwana hatafanya neno lolote. Mungu hawezi kufanya neno lolote hapa mpaka afunue kwanza siri. Hawezi kuikomboa familia yako mpaka akuambie siri inayokula familia. Hawezi kuifungua nyumba yako mpaka akuambie siri inayokula nyumba yako. Lazima kwanza akuambie siri. Akishakuambia siri, akuwezeshe, akuimarishe kwa mafundisho ili ujue namna ya kujikomboa kutoka kwenye utumwa wa uharibifu. Kukosa ufahamu ni kukosa kujua siri. Ufahamu wa neno la Mungu unapokosekana, ni siri zinakosekana zinazohusiana na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukiwa hapa madhabahuni, ukikosa mafunuo, ukakosa siri ya neno la Mungu, huwezi kutoka kimaisha. Kwa lugha nyingine, siri za Mungu zinazofunuliwa katikati ya madhabahu ni kwa ajili ya kututoa kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni kwa ajili ya kututoa kimaisha. Na ndio maana sisi wote hapa tumebeba siri za Mungu.
Mtu anaweza akakuuliza unafanikiwaje? Ni kwa sababu ndani yako umebeba siri. Kwa nini unastawi? Ndani yako umebeba siri. Matajiri wote unaowaona duniani wamefanikiwa, wamefahamu siri ya mafanikio. Na wewe ukitaka kuchanua na kustawi, lazima ujue siri ya mafanikio. Huwezi kupata, lazima ujue kwanza njia inapita mlango gani. Ukishajua mlango utashughulikia mlango. Ukishajua siri mahali inapokaa, utashughulikia mahali panapokaa. Fedha zipo, lakini unazipataje? Lazima ujue siri ziko wapi. Maisha yapo, haya maisha tunayoyaona hapa duniani, mpaka Mungu atufunulie siri. Anasema hawezi kufanya lolote mpaka amefunua siri kwanza. Kwa hiyo anafunua siri ndio watu wafanye mambo. Kuna miujiza unatakiwa kufanya kwenye maisha yako, miujiza ya kimafanikio, miujiza ya kutoka kimaisha, huwezi kufanya mpaka upate siri kwanza. Kwa hiyo Mungu alikuwa anakusubirisha kwenye siri. Ukishafahamu siri, aweze kukusaidia kutoka kimaisha. Haleluya, haleluya. Angalia kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza. Anasema hivi, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo Mtakatifu Stefano si kwamba tu ni washarika, ni watumishi wa Mungu. Sema mimi ni mtumishi wa Mungu. Rudia tena, sema mimi ni mtumishi wa Mungu. Alafu anasema sio tu kwamba wewe ni mtumishi, wewe ni wakili wa siri za Mungu. Yaani Mungu amekuweka, amekuamini, akakufanya kuwa wakili. Wakili maana yake ni msimamizi, ni mtetezi wa siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wewe hausimami, wewe sio mtu wa kawaida. Watu wanaweza wakahoji kwa nini unaendelea, kwa nini unafanikiwa? Ni kwa sababu wewe unafahamu siri. Kufahamu siri ni kuwa na ufunguo wa kutoka kimaisha. Kufahamu siri ni kuwa na ufunguo wa kutoka kimaisha. Haujui siri ya namna ya kutoka, huwezi kutoka. Sasa leo tunapoelekea lazima tuangalie tunatokaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue siri unatokaje. Leo Mungu anataka tufahamu siri ya namna ya kutoka kwenye hilo shimo la uharibifu. Tunatokaje? Kwenye hayo mateso ya uharibifu tunatokaje? Kwa hiyo naomba uishike hiyo sadaka yako, tunaenda kipengele baada ya kipengele, namna ya kutoka. Na hii ni siri. Shika hiyo sadaka yako tunayoiombea kifamilia. Nimemwona Mama Ndiki, naomba nimpe sadaka yake ashike mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee wa kanisa nisaidie. Mzee wa kanisa yeyote aliyoko karibu, saidie kumpa Mama Ndiki sadaka, ashike sadaka yake wakati tunaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Siri hii inafunuliwa ili tuweze kuomba. Unashika na unayo Biblia, shika na Biblia yako, maana tunaenda kwa mistari, hatua baada ya hatua, mpaka walioko kule nje, naamini wananisikia. Walioko kule nje, Bwana asifiwe. Walioko kule nje, Bwana asifiwe. Asante sana, wananisikia kabisa na mimi nimesikia sauti zao. Nilikufundisha kwamba kama mtu ana bahasha, mzee wa kanisa ratibisha hilo wapate bahasha. Maana nimeona watu wengi, kama pia umesahau utapewa nyingine. Kama umesahau bahasha yako utapewa nyingine. Tunakupa ofa. Tunakupa ofa. Bise, ule wimbo ulikuwa unaimba mwanzoni, naomba tuendelee kidogo wakati tunagawa bahasha. Hebu abudu wakati tunagawa bahasha kidogo. Ule wimbo ule. Mwalimu Amani, shikeni hiyo maiki nisikie zile sauti nilizokuwa nazisikia.
Hosana niwe Mungu wetu. Hosana, Hosana, Hosana niwe Mungu.
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Oh, Sema nasi leo,
Hosana,
tunakusikia.
Hosana,
Wewe ni Baba.
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Oh, Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
Kuna ambaye hajapata bahasha na anahitaji? Nyosha mkono wako kama bado hujapata bahasha. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ninataka tukatae kwenye ngazi ya familia inayotokana na uharibifu, tukatae vazi la uovu kwenye ngazi ya familia. Tukatae vazi la uovu kwenye ngazi ya familia. Wiki iliyopita nilikufundisha kwamba mojawapo ya utendaji kazi wa roho ya uharibifu inaachilia mbegu ya uovu ndani ya familia. Unashangaa kuna uovu fulani unaendelea kwenye familia, lakini ni uovu wa kifamilia kwenye levu ya kifamilia. Uovu ambao unaratibishwa kwenye levu ya kifamilia. Watu wanaishi kwenye dhambi, lakini ni maisha ya kizazi kilichopita. Ni maisha ya kizazi kilichopita. Na kizazi hiki kilichopo ambacho ni kizazi cha tatu ni wewe. Yaani hata mtoto aliyoko hapa, yeye ni kizazi cha tatu. Yaani anatakiwa kila siku uanzie kwenye kizazi cha ngapi? Cha tatu kila siku. Yeye ni kizazi cha tatu. Akija kupata yeye mtoto ni kizazi cha kwanza kwake. Akija kupata mtoto ni kizazi cha pili. Lakini kila mtu aliyoko hapa yeye ni kizazi cha tatu. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba kwenye uzao wako unaishi maisha ni kizazi cha tatu, lakini unaishi maisha ambayo si ya kwako. Kuna babu, kuna baba na kuna wewe sasa. Wewe unakuta unaishi kwenye uovu wa baba. Maombolezo 5 mstari wa 7. Maombolezo mlango wa 5 mstari wa 7. Anasema hivi: baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Oh, kumbe baba anaweza akatenda dhambi na akatoweka asionekane, lakini dhambi itakayokuwa kwenye uzao unaofuata ikasema imetoka wapi? Imetoka kwa baba. Ndio maana unaweza kukutana na mtu unaona kabisa, unasema hizi tabia hizi ni za babu yake. Umewahi kusikia yale maneno? Unaambiwa hizi tabia ni za babu, ni za bibi yake, sio yeye kabisa. Yaani ni za bibi yake. Tukimwangalia hivi tabia za bibi yake. Ndio sababu unaweza na kwenye makabila mengi ya kaskazini, mfano upande wa Masai, Wachaga sina uhakika sana, lakini Wameru nawafahamu. Mtoto wa kwanza akizaliwa kama ni wa kiume ni wa jina la babu yake. Mnafahamu hilo? Yeye anakuwa ni wa jina la nani? Wa babu. Mtoto wa pili akizaliwa kama ni wa kiume ni wa jina la mkwe, yani babu upande wa mama. Sasa unaona huyu mtu anabeba tabia za yule mzee. Kama yule mzee alikuwa mlevi, na yeye unaona kuna kaulevi fulani kanamfuatilia. Kama alikuwa na ndoa za mitara, unaona ile roho inamfuatilia. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu si cha kwake. Baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tumeyachukua yale maovu tunaishi nayo. Kuchukua uovu unakuwa keria, unakuwa mbebaji, muendelezaji wa kizazi cha uovu. Sasa leo tunasimama kimkakati kwa kutumia sadaka. Bwana asifiwe sana. Hebu shika sadaka yako, sema: E Bwana Yesu, ninakata mzizi na kitovu cha uovu kwenye ngazi ya familia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
mzizi na kitovu cha uovu kwenye ngazi ya familia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Angalia kitabu cha Zekaria mlango wa 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Zakaria mlango wa 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Anasema hivi: basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika, naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Kumbe kuna vazi la uovu. Huyu Yoshua ambaye Zakaria anamtamka alikuwa kuhani, lakini pamoja na ukuhani wake na anasimama mpaka mbele ya malaika, lakini bado amevaa mavazi ya nini? Ya uovu. Kwa hiyo unaweza ukawa na jina zuri la Kikristo, lakini ndani yako umevalishwa roho, roho inayoitwa vazi la uovu. Unatenda dhambi ambayo hukutaka kufanya. Paulo anasema lile nilitakalo silifanyi, ila lile nisilolipenda ndilo nafanyeje? Nalolifanya. Hakuna mtu anaweka ratiba ya kufanya dhambi. Huwa ni kitu, ni spirit, ni roho inayooperate kwenye ulimwengu wa roho ili kuharibu maisha yako. Unajikuta umefanya bila kujua, umeingia kwenye chain ambayo hujui. Kwa nini? Kwa sababu babu yako labda alikuwa anafanya au bibi yako alikuwa anafanya, alafu umepewa jina la kule kwa yule babu, kwa yule bibi, unalitembea nalo, unatembea na tabia zake, unatembea na uovu wake, unatembea na matendo yake, yanatembea kwenye maisha yako. Ule ni mzizi, ile ni shina ambalo alitakoma mpaka likomeshwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo tumesimama kukomesha. Hebu mwambie jirani yako, tunakomesha mavazi yote ya uovu kwa jina la Yesu. Ndio maana anasema mvueni hayo mavazi ya uovu ili tuweze kumvika mavazi yaliyo mema. Kuna mavazi ya uovu, mtu anaweza akayavaa yale mavazi mabaya, yakaanza kumtangaza vibaya, yakaanza kumchafua, yakaanza kumharibu, yakaanza kumpeleka kwenye shimo la uharibifu. Inapompeleka yale mavazi yanahitaji yavuliwe ili huyo mtu awe huru. Sema kwa jina la Yesu, sema tena kwa damu ya Yesu, mavazi ya uovu yaondoke juu yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vazi la uovu linaondoka kwa toba ya kweli. Vazi la uovu linaondoka kwa toba ya kweli. Huwezi kumkanseli mtoto ambaye ameshaingia kwenye maovu bila kutanguliza toba. Ili uweze kumsaidia huyu mtoto atoke kwenye shimo la uharibifu, kwenye shimo la uovu, lazima utangulize toba kwa niaba yake. Unasimama kama nani? Kizazi cha tatu. Bwana asifiwe sana. Ni kizazi cha tatu, lakini sio tu kizazi cha tatu, kwako huyo mtoto ni kizazi cha kwanza. Kwa hiyo kizazi cha tatu kinaongea habari ya toba juu ya uzao wake wa kwanza. Kizazi cha tatu kinaongea habari ya toba juu ya uzao wake wa kwanza. Lengo lake ni kumvua lile vazi, mavazi machafu. Unaomba rehema, unamvua yale mavazi machafu. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba toba, nitasikia toka mbinguni, nami nitawarehemu na kuiponya nchi yao. Mungu anachotaka ni toba, watu walioitwa kwa jina lake, wanaoweza kusimama na malaika, wanaoweza kuomba, wanaoweza kuhubiri, wanaoweza kuimba. Lazima ifike mahali unaweza kusimama. Unasimama kweli kwenye madhabahu, lakini usimame pia kwa toba, ili yale mavazi yaondoke, mavazi ya uovu yaondoke, ili upate kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kataa kuwa kisima cha maovu kwenye familia. Nilikupa mfano Jumapili iliyopita nikakwambia, umewahi kusikia mtu anakuambia usioe kwenye ile familia? Umewahi kusikia? Kwa nini? Kuna kitu kinachoendelea kwenye ile familia Ambao watu wanaokataa kwenda kuoa wanasema wasije wakatransfer lile tatizo likaingia kwenye familia yao. Kwa hiyo mtu anakuambia kabisa, hapana, unaweza kuoa sehemu nyingine lakini sio hapo. Sio tu hivyo, unaweza ukaoa makabila mengine yote lakini ili kabila sio ukaingia kule. Kwa hiyo utakuta pamoja na hayo, shetani naye ameratibisha lile kabila, hawaolewi nje ya kabila lao. Wao wanaoana wao kwa wao. Kwa nini? Wameshakataliwa, kwa hiyo inabidi watengeneze mfumo wa maisha yao. Ndio baadaye kitaanza kuwa kizazi kilicholaaniwa. Kioa ndugu yako unakuwa umelaaniwa. Maandiko yanakataa usije ukaingia ukafunua uchi wa ndugu yako. Hilo ni vazi ambalo linatakiwa kuvuliwa. Na sasa hivi kulingana na jinsi ambavyo tumesambaa duniani kila mahali, watu wengi huwa hawafahamu ndugu zao ni akina nani. Ndio maana kuna umuhimu kabla ya kuoa unamuuliza mtu jina lako nani. Kienda hospitalini wakati wa matibabu wanachukua jina, si ndio? Unaitwa nani? Mariamu, Elisha fulani, si ndio eh? Na ukoo wako. Sio hiyo tu, wanachukua na kabila lako. Wewe ni kabila gani? Wanasema Masai, wanaandika pale Masai. Sio hiyo tu, wanachukua na umri wako. Una umri gani? Miaka 12, wanaandika pale. Okay. Sio hiyo tu, mahali unapokaa. Wewe unafikiri kwa nini? Wanajua kwenye ulimwengu wa kiroho kabila lina mata kwenye ulimwengu wa kiroho. Wanajua umri una mata kwenye ulimwengu wa kiroho. Wanajua kabisa uwezo wako, wanajua kabisa kabila lako lina mata kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kabla hujaoa muulize wewe jina lako nani? Muulize una umri gani? Sio ukajikuta umeolewa na bibi au na babu. Sio ukajikuta umeingeji na mtu ambaye hauko pamoja naye. Wewe ni wa kabila gani? Unamuuliza, unapata information. Unaweza ukajikuta umeoa ndugu yako bila kujua, ukatengeneza uzao wa laana kwenye familia. Naanza kushangaa kuna vitu ambavyo vinazaliwa kwenye familia ni wewe umesababisha, ukupeleleza. Lazima upeleleze ukoo mzima wa kwao. Si lazima ujue kama ni ndugu yako, jua kwanza historia yao. Je, wale wanaume huwa wanaishigi na wezi? Usikute mke akioa mke anakufa. Uliza kwanza historia. Uliza, isikute kila anayeoa akizaa watoto ni majambazi. Uliza historia. Ask the history. Background ina matter. Ndio maana lazima tukatae familia zetu isije ikawa kisima cha uovu. Emsema kwa jina la Yesu, ninakataa familia yangu isije ikaingia kwenye kisima cha uovu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninakataa familia yangu isije ikaingia kwenye kisima cha uovu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninawatoa wazaliwa wote wa kwanza na wa mwisho kwenye kisima cha maovu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninawatoa wazaliwa wa kwanza na wa mwisho kwenye kisima cha maovu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Shina la uovu likauke sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Shina la uovu likauke sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kitabu kile cha Kutoka mlango wa 20 mstari wa 5 na wa 6. Kitabu cha Kutoka mlango wa 20 mstari wa 5 na wa 6. Anasema usivisujudie. Kumbe kuna vitu vinavyosujudiwaga. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu mno. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Kumbe kinaanziaga kizazi cha tatu, matokeo yanaanziaga kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwenye katekisimo wameongeza wasema kizazi cha kwanza hadi cha nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapatiliza uovu. Ukijikuta unakuwa keria, unakuwa mbebaji wa uovu kwenye ngazi ya familia, utajikuta unabebesha familia mzigo ambao utakutesa na wewe, utaitesa uzao mzima. Ndio maana anasema na warehemu wale wanipendao. Wanaompenda ndio watakaokubali kutubu, ambayo ndio sisi leo tumekuja tunasimama kimkakati kwa sadaka. Sadaka hiyo uliobeba kazi yake ni kusimama, kuweka, kusimamisha agano La kumkumbusha Mungu. Mungu akiona aseme, ewe mwana wa Mtakatifu Stefano, sadaka zako na sala zako zimefika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Lazima usimame vizuri. Sema, Mungu wa huruma, ninatumia uhalali wa damu ya Yesu, ninatumia uhalali wa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kuomba toba na rehema juu ya uzao wangu, juu ya uzao wangu, juu ya uzao wangu, baba zangu wote na babu zangu wote, mama zangu wote na bibi walitenda uovu, na huo uovu umekuwa transferred kuja kwenye kizazi changu.
Natumia uhalali wa damu ya Yesu. Natumia uhalali wa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kuomba toba na rehema juu ya uzao wangu, juu ya uzao wangu, juu ya uzao wangu. Baba zangu wote na babu zangu wote, mama zangu wote na bibi walitenda uovu, na huo uovu umekuwa transfer kuja kwenye kizazi changu.
Ee Bwana Yesu, ninakata huo mzizi, ninakata hilo shina la uovu, hautasafiri kwenda kwa uzao wangu wa kwanza, uzao wangu wa pili, uzao wangu wa tatu, uzao wangu wa nne, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninakata huo mzizi, ninakata hilo shina la uovu. Hautasafiri kwenda kwa uzao wangu, kwa uzao wangu wa pili, uzao wangu wa tatu, uzao wangu wa nne, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Twende kwenye pointi ya tatu, pointi ya pili, twende kwenye pointi ya pili. Pointi ya pili, kataa roho ya magonjwa na umaskini unaoitesa familia. Magonjwa ni roho, ni mtesi aliyesimamishwa kimkakati kuitesa nyumba yako. Roho ya magonjwa ni mtesi maalum aliyesimamishwa kuitesa familia. Kwa hiyo leo kimkakati, kwa njia ya sadaka, tunakataa roho ya magonjwa, magonjwa yanayokutesa kifamilia. Kumbuka, afya yako ni mtaji wa maisha yako. Afya yako ni mtaji wa maisha yako. Afya yako ikipata shida, ni maisha yako yamepata shida. Afya yako ikipata shida, ni maisha yako yamepata shida. Kuna umuhimu wa kuomba uponyaji kwenye afya ili ugonjwa usije ukatafuna fedha zako ukawa maskini. Kwa sababu changamoto kubwa tunayokutana nayo sasa hivi, unapokuwa na magonjwa yanayokutesa yanakusababishia ufilisi au kufilisika, yanakusababishia umaskini unaodumu. Sema kwa jina la Yesu, roho ya magonjwa inayotesa nyumba yangu haina mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya magonjwa inayoitesa nyumba yangu haina mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Angalia kitabu cha Kutoka mlango wa 23 mstari wa 25 na wa 26. Kitabu cha Kutoka mlango wa 23 mstari wa 25 na wa 26. Kutoka 23 mstari wa 25 na wa 26. Anasema hivi, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, naye na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Umaskini na magonjwa ni miongoni mwa vichocheo vinavyochochea umri mdogo duniani. Watu wengi wanaokufa na umri mdogo, kuna mambo mawili, asilimia kubwa kama sio 80-90 ya watu wanaokufa wanakufa kwa sababu ya umaskini, lakini pia wanakufa kwa sababu ya magonjwa. Kwa hiyo unapokataa, Mungu anasema nitakuondolea ugonjwa wako wote. Mkakati anaotumia kuondoa magonjwa, anaponya kwanza chakula chako na maji yako. Madaktari wengi ukiwauliza watakuambia magonjwa mengi yasiyoambukiza yanatokana na utaratibu mbaya wa kula vyakula. Jinsi unavyokula inaamua afya yako iweje. Kwa hiyo usipokaa sawasawa, unaweza ukajikuta unaiharibu afya yako kwa chakula, na ikiharibika tayari Mungu haya anasema ili niweze kukusaidia uishi miaka mingi, nitaponya kwanza chakula. Ndio maana sisi Wakristo wote tunafundishwa formula ya kwanza kabla ya kula, ombea chakula. Kwa nini unaombea? Ni kuponya chakula.
Kile chakula kikiombewa, ukala kile chakula, unapokea uponyaji ndani ya mwili wako. Usipokiombea kile chakula, inaweza ikaja na madhara yale yale. Maandiko yanaonyesha wazi, Elisha aliwahi kuomba kwa sababu kulikuwa kuna sumu ya pakanga kwenye sufuria. Akachukua chumvi akaweka ndani ya sufuria kuponya, kuondoa pakanga kwenye sufuria. Sumu inaweza ikaanza kuanzia utaratibu wa mapishi. Ukikosea formula, mapishi yanatoka vibaya. Sumu inaanzia kule. Unaweza ukakaanga ukafikiri umefanya vizuri, kumbe umezidisha, kuna kiwango kiasi. Unaunguza kitunguu chote inakuwa nyeusi te. Ile si kitunguu tena, ni sumu. Mbona hamuulizi wapishi? Waulizeni wapishi, watawaambia. Unapika nyanya mpaka inaungua, unaona moto umewaka kule kwenye nyanya. Kawaida, ile ni sumu. Mafuta hayachomwi kwa kasi sana. Ukichoma mafuta, wale wanaokaanga samaki, samaki unatumia mafuta hayo miezi 6. Mafuta hayo hayo samaki wanakuja wapya, unadumbukiza kwenye yale yale mafuta. Yale mafuta yanaharibika unapotumia kila mara. Sema kwa jina la Yesu. Mbona hapo hamuombi? Kila mtu aombe. Bwana asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu, ninaachilia uponyaji kwenye chakula na kwenye maji, ili iachilie uzima ndani ya mwili wangu, ndani ya afya yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, ninaachilia uponyaji kwenye chakula na kwenye maji, ili aachilie uzima ndani ya mwili wangu, ndani ya afya yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa hiyo chakula chako ni msingi, unaweza ukatengeneza msingi wa afya yako. Ndio maana kuna utaratibu wa vyakula mnavyowapa watoto. Chakula cha mtoto hakiwezi kufanana na chakula cha mtu mzima. Lazima uulize zile sample zinazotakiwa kuchanganya changanya pale ili upate chakula kizuri cha watoto kwa ajili ya kuwatengenezea afya, kuwaimarisha kwa ajili ya kesho yao. Ndio maana ukuzaliwa tu leo ukala ugali, lazima unyonye kwanza maziwa upate nguvu, mifupa ikue, mishipa iongezeke, akili yako, ubongo wako uweze kutambua, ndio uweze kujua kutofautisha ugali na uji, ugali na pilau, uweze kutofautisha, ndio uanze kula taratibu. Usiingie tu kubugia, sio kila kitu ni cha kwako. Mfano umepangwa kwenye buffet, buffet zimepangwa, ile buffet Bwana Yesu asifiwe sana. Ile buffet si lazima uchote vyakula vyote. Amen. Vyakula vingi vinafanana. Muulize mpishi, anakuambia nimeweka hiyo option hii. Labda kama ni wapishi wa huku mtaani ambao hawajasoma, lakini wale waliosoma wanakuambia kabisa chakula hiki na hiki kinafanana. Kwa mfano, umekuta pilau, umekuta na wali, chakula ni kile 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 kile, mchele ni ule ule. Ni kwamba tu huu hapa umekaangishwa kwa namna ambayo imebadilisha rangi, hii hapa haijawekwa hivyo vitu, kwa hiyo haijabadilisha rangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisemi msile chakula, ninasema kuleni vizuri, lakini kiombeeni. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hebu sema maneno haya, sema: E Bwana, ninaomba neema ya asili ya kuishi miaka mingi hapa duniani.
E Bwana, ninaomba neema ya asili ya kuishi miaka mingi hapa duniani.
Bariki chakula changu, bariki na maji yangu, nipe bonus ya kuishi miaka ya kutosha nikiwa na nguvu na afya tele.
Bariki chakula changu, bariki na maji yangu, nipe bonus ya kuishi miaka ya kutosha, nikiwa na nguvu na afya tele.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa unapoishi maisha hayo, lazima ujifunze kuomba mafanikio kwenye hayo maisha. Haleluya, haleluya. Lazima uishi maisha ya mafanikio, kwa sababu huwezi kuishi miaka mingi ukiwa maskini. Ukiishi miaka mingi ukiwa maskini unajitesa mwenyewe. Mbinguni utaenda, lakini umaskini utakutesa hapa duniani vibaya mno. Na sisi Mungu wetu ni Mungu wa vyote. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Tunaweza kumuomba Mungu akatupa fedha. Tunaweza kumuomba Mungu akatupa ada, akatupa mavazi, akatupa nyumba nzuri. Tunaweza kumuomba Mungu akatupa mafanikio, akatupa kazi, akatupa biashara. Tunaweza kumuomba Mungu. Mungu hajafunga huo mlango aseme msije mkaniomba nyumba nzuri. Hamna, hajafunga, amefungua mlango wa kuomba chochote. Na kila aombaye samaki atapewa nini? Samaki. Ukiomba mkate, Mungu hakupi jiwe, anakupa mkate, kile ulichokiomba.
Kwa hiyo tunapotumia formula hii ya Biblia, kusoma Biblia na kuchambua maandiko yatakayotusaidia, hili ni kama duka la jumla. Mahali unaenda unachagua bidhaa unazozitaka. Kuna mtu anaweza akachagua mateso na akaondoka nayo. Iko kwenye Biblia maana imeandikwa. Kuna mtu anaweza akachagua mafanikio na akaondoka nayo. Kila mtu amepewa mtaji kuchukua mtaji wake huko. Biblia mpaka leo toka imeanza kuhubiriwa miaka hiyo haijawahi kufika robo ya mafundisho na mafanikio yaliyofichwa ndani ya Biblia. Hatujafika hata robo. Wewe utajiri ulionao haujafika hata robo ya mafanikio ambayo Mungu amekusudia uwe nayo. Kwa hiyo usije tu ukarizika kwamba ninaishi, ninakula, ninakunywa basi. Lazima ifike mahali umuulize Mungu, unataka kunipa level gani? Na unapofanikiwa endelea kuwa mnyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Angalia Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati 8:18. Anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Oho, oho. Kwa hiyo kumbe kuna nguvu za kupata utajiri. Anasema ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo kumbe kuna agano la utajiri. Kuna agano la utajiri. Usikubali kuishi bila agano la utajiri kwenye kizazi chako, kwenye familia yako. Weka agano la utajiri. Simamisha agano la utajiri. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 12. Nenda kwenye mstari wa 12 na wa 18. Anasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri. Kumbe Mungu anaruhusu tujenge nyumba nzuri. Anasema na kukaa ndani yake. Unaruhusiwa kuishi kwenye nyumba nzuri unayoipenda na kukaa kule ndani. Anasema na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Unajua Mungu anaweza akasababisha ukafanikiwa sana, ukastawi sana, ukajikuta unamsahau kwamba yeye ndio amekufanikisha. Yeye anakukumbusha kifamilia, anazungumza na familia yako. Utakapotoka kwenye maombi haya ukaanza kuona umefanikiwa, fedha yako inaongezeka, mifugo yako inaongezeka, uchumi wako unakuwa, usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Na hapa ndio watu wengi tunapotezaga neema ya Mungu. Unapata hela, unapoteza unyenyekevu. Ukianza kuona watu wote ni kama vile ni wadogo zako, unawaangalia unasema hawa ni wadogo zangu hawa, kwa sababu una hela. Ni kujimaliza kiroho. Mungu akikupa unatakiwa kuzidi kupungua ili Mungu akue. Bwana Yesu asifiwe sana. Zidi kupungua ili Mungu ainuliwe. Usiwadharau watu kwa sababu umefanikiwa. Waheshimu watu kwa mafanikio yako. Wajue kwamba ni Mungu amekupa. Sema kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninaweka agano la utajiri kati yangu mimi na wewe.
E Bwana Yesu, ninaweka agano la utajiri kati yangu mimi na wewe.
Nitachuma mali zote halali zinazotoka kwako kwa ajili yangu na kwa ajili ya uzao wangu na kwa ajili ya nyumba yangu.
Nitachuma mali zote halali zinazotoka kwako kwa ajili yangu na kwa ajili ya uzao wangu na kwa ajili ya nyumba yangu.
Hatutakuwa maskini, bali tutakuwa matajiri.
Hakutakuwa maskini, hakutakuwa matajiri.
Hatutakopa, bali tutakopesha kwa damu ya Yesu.
Hatutakopa, bali tutakopesha kwa damu ya Yesu.
Njia zetu ni njia zako.
Njia zetu ni njia zako.
Mafanikio yetu ni mafanikio yako.
Mafanikio yetu ni mafanikio yako.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hebu angalia pointi nyingine. Kuna pointi nyingine hapa ya ambayo nilikuwa nimeiruka. Ni pointi ya kuomba Mungu aongeze mafuta ya umoja kwenye ngazi ya familia. Tumuombe Mungu aongeze mafuta ya umoja kwenye ngazi ya familia. Nikimaliza tu hivi tunatoa sadaka. Bwana asifiwe sana. Tunakaribia kumaliza. Kwa hiyo endelea kusikiliza, mwambie jirani yako usilale. Na bahati nzuri mimi nawaona wote hapa. Ukilala tu ninakuita nikuulize pointi ya mwisho. Kwa hiyo ni bora usilale. Amen. Haleluya, haleluya. Tuombe mafuta ya umoja yasije yakapungua.
kwenye ngazi ya familia. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza na wa pili anasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Kumbe mafuta, yaani umoja, umoja wetu kwenye familia ni mafuta ya kudumu kwenye familia, mafuta ya kulainisha njia. Wale wanaoendesha vyombo vya moto, kuna mafuta, si petroli wala sio diesel, nazungumza mafuta inayoitwa oil. Mafuta, kazi ya ile oil ni kulainisha vile vyuma visije vikasagika. Kwa hiyo chombo kikikosa yale mafuta inakufa, chombo kinakufa. Kwa nini? Imekosa mafuta ya kulainisha vile vyuma. Familia ikikosa umoja inakosa mafuta ya kufungua milango ya baraka. Watumishi wa Mungu wanapakwa mafuta ili kuwasaidia kulainisha, kurahisisha huduma zao ziende sawa sawa. La sivyo huwezi kukubalika kienyeji. Usimame mbele ya watu uambie simameni. Tunawaambiaga hapa simama, hata kama wewe ni manager mahali unasimama. Unafikiri ni kawaida? Ni mafuta ndani ya huyo mtumishi ndio yanakusimamisha. Yaani unajikuta tu miguu yako imesimama. Unatii neno la kuhani. Haijalishi umesoma kuliko yeye. Mafuta ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uimbe ukubalike, mafuta ndani. Sio kila mtu anaweza kusikiliza wimbo wako. Kwani unafikiri hatuna nyimbo zingine za kusikiliza? Ziko nyingi, lakini kwa sababu ya mafuta yenu sisi tunakaa kimya. Tunamsikiliza Mzee Bayona, tunamsikiliza Mwalimu Amani, tunamsikiliza Mary, anaimba vizuri. Mafuta. Familia ikikosa mafuta mtagombana kila siku. Hamna mafuta. Kaka anampiga mdogo wake, mdogo naye anaenda kwenye uchawi. Anasema wewe umenipiga, ndio, ngoja nikushughulikie. Anaenda kwa mganga, mganga anapiga buru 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 buru. Anasema nini? Anasema nimemuona kaka yako anakutesa. Buru buru buru. Anasema nakupa dawa, nakupa dawa. Unapokea dawa, dawa inakutesa wewe, inamtesa na kaka yako. Kwa sababu hateseki peke yake, ile ni damu yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ni damu yenu, unajitesa wewe, unamtesa na ndugu yako. Kwa hiyo unajikuta unaogopa hata kumtambulisha kwamba ni ndugu yako, maana umemfanya kichaa. Kwa hiyo unateseka hata huwezi kumtambulisha. Mateso ndani. Msifikiri wale watu wanapataga amani. Wewe umemfanya ndugu yako ni msukule. Yuko tu hapo anazunguka zunguka mbele ya duka lako ili upate hela. Wanazunguka zunguka, watu wanakuuliza hivi huyu ni nani anazunguka zunguka hapa? Anasema hata mimi simjui. Unateseka, huwezi kumtambulisha. Kwa hiyo usipoomba mafuta ya umoja kwenye ngazi ya familia, watu watauana. Kaini alimuua mdogo wake wa kuzaliwa naye. Ukisoma mafanuzi ya maandiko yanaonyesha kwamba yule alikuwa pacha wake, sio mdogo wake kwa maana ya kwamba wamepishana umri. Hamna, walikuwa mapacha. Kwa hiyo Kaini ndo alianza kutoka, alafu ndugu yake akafata. Baada ya kufata anaweza kuua mpaka pacha. Kisa tu walienda kushindana kisadaka. Kila mmoja amepeleka sadaka kwa Mungu. Mmoja sadaka yake ikakubalika sana, na sadaka iliyokubalika ni ya mdogo. Kaka akasema haiwezekani kupoteza heshima yangu. Kwa hiyo Mungu amenidharau kwa kiwango hiki. Kwa sababu alikuwa anapeleka sadaka, anawazawaza, kwani amesema tupeleke sadaka tuweke kwenye bahasha. Imefika siku ya Jumapili ulikuwa umeweka 20,000. Imefika siku ya Jumapili unasema natoa nauli kule ndani. Anapunguza. Anafika barabarani anasema kwanza leo sijala bablish. Ananunua bablish. Anaweka, anakula. Ile ile sadaka inapunguzwa mpaka inafika hapa ni 6,000. Anasema huyo Mungu atakula hiyo. Wakati alikuwa amepanga mkakati mzima wa kutoa 20,000, lakini wiki nzima ameitafuna tafuna ile 20,000 imepungua, analeta 6,000 kwenye madhabahu ya Mungu. Mungu anamwambia kama ukitenda vyema utapata kibali. Alivyoona kumbe nimekosa kibali Huyu ndo amepata. Maandiko anasema alipata kibali kwa sababu alikuwa anatoa wazaliwa wa kwanza wa wanyama wake na sehemu iliyonona. Bwana asifiwe sana. Sema sehemu iliyonona. Rudia tena, sema sehemu iliyonona. Ndo alikuwa anaipeleka kwenye madhabahu.
Mungu anampa kibali, anamkubali kwa sababu ya ile sadaka. Na Mungu naye anampa vilivyonona. Maana ukipeleka kwa Mungu vilivyonona unapokea mara mbili yake. Yesu yeye alivyokuja akaongeza akasema mara 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mara 100. Usipofanya na kufuata utaratibu utajikuta unakosea. Kwa lazima ujitahidi kuombea familia yako wawe na umoja, wasigombane. Na sasa hivi ujanja wanatoana kafara kwa siri. Sema unataka kufanikiwa haraka haraka, ndio. Nani unamchukia kwenye ukoo? Ndugu yangu, uwe makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wengine mtatafutwa na wale wabaya, lakini hamtaonekana. Kwa nini? Mungu anakuficha kwenye mikono yake. Mnajuaga ule wimbo unasema unificha, eh? Mungu anakuficha kule ndani. Wanakutafuta kwenye ramani. Wanasema leta picha yake. Picha inapelekwa pale ni kama vile haionekani. Hii sura, akwambia huyu ni mjomba wako, sio mdogo wako. Huyu ni mjomba. Kalete picha ya mdogo wako. Unaenda unaleta ya mjomba, anasema hii ndio sahihi. Jamaa anamloga mjomba. Wakati alikuwa amekubali akuloge wewe, lakini anaikuta ameloga kule mbali. Au anaenda kuleta picha ya mtoto wake. Mnajuaga kwenye Biblia kuna andiko limesema watachimba mashimo na wao watadumbukia wenyewe. Yaani wanajikuta kwa kuwa wamechimba mashimo kwenye barabara hii, baadaye wakati wanapita hawatajua kama wanapita kwenye ile barabara. Wanasema barabara, mashimo niliyoyachimba iko kwenye area C, mimi nitapita area B. Ile C Mungu anaichukua anaweka huku. Alafu B anaiweka huku. Anapita kwenye mashimo yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndivyo Mungu anavyogeuza. Kwa hiyo unapoombea mafuta ya umoja kwenye ngazi ya familia, mnajikuta mnashikamana, mnaweza kusaidiana, unaweza kumsomesha ndugu yako, unaweza kumtia moyo ukamuinua kibiashara, naye anaweza akakuinua kibiashara, anaweza akakupa mtaji wa maisha. Kwa nini? Mmeomba umoja. Mafuta ya umoja, mafuta ya mshikamano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema katika jina la Yesu. E Bwana, tunaomba umoja na mshikamano kwenye familia.
Mshikamano Kwenye familia.
Tunakataa roho ya mafarakano kwenye ngazi ya familia kwa damu ya Yesu.
Tunakataa roho ya mafarakano kwenye ngazi ya familia kwa damu ya Yesu.
Mzaliwa wangu wa kwanza apendane na mzaliwa wa pili na mzaliwa wa tatu na mzaliwa wa mwisho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mzaliwa wangu wa kwanza apendane na mzaliwa wa pili na mzaliwa wa tatu na mzaliwa wa mwisho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Upendo wa kiungu uwekwe uwekwe kwenye familia yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Upendo wa kiungu uwekwe uwekwe kwenye familia yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Waswahili walisema umoja ni nguvu na utengano ni nini? Kwa hiyo Mungu atupe roho ya umoja ili kuziba udhaifu tulionao. Haleluya, haleluya. Mshikamane vizuri, msije mkagombana. Yusufu alivyowaona ndugu zake ambao waliwahi kumuuza, aliwapa vipande vya fedha na chakula, akawaambia msigombane njiani. Mungu alikuwa anataka ule umoja usimame. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kuomba kwa haraka haraka, namna ya kuomba. Tunatumia damu ya Yesu. Amen. Tunatumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiyo iliyopewa uhalali kibibilia ya kuweza kutusaidia kutoka na kutukomboa kutoka kwenye roho ya uharibifu. Damu ya Yesu imekuwa qualified, imepimwa mbinguni, ikaonekana. Kila mtu anisikilize. Bwana asifiwe sana. Concentrate hapa. Ukihama najua kabisa uko hapa. Kwa hiyo nisaidie nikuelewe na wewe unielewe. Bwana asifiwe sana. Tuwe well connected ndio tutafika salama. Ukiniacha tu na mimi nakuacha. Bwana asifiwe sana. Damu ya Yesu ndio imepewa uhalali kibibilia. Kiungu imepewa uhalali wa kutusaidia kukata rufaa. Kama kuna jambo la uharibifu kwenye ngazi ya familia, lile jambo liondoke kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiyo iliyobeba, iliyokuwa qualified kubeba maisha ya watu wengi. Yaani ndiyo kafara ya pekee inayoweza kutununua kutoka kwenye utumwa. Ufunuo wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 9 anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, Kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwa hiyo damu ya Yesu imepewa uhalali wa kununua watu wote, kuwagharamikia. Ndio damu iliyopandishwa dau. Ya mbuzi haina thamani kama ya Yesu, ya mwanadamu haina thamani kama ya Yesu. Hiyo ndio damu ya pekee yenye uhalali wa kutukomboa. Wana wa Israeli walipotaka kutoka utumwani, ilibidi wapewe formula ya kutumia damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu, lakini kwa kuwa Yesu alikuwa hajaja duniani, waliambiwa wachukue mwanakondoo wa mwaka mmoja wamchinje, alafu waweke hiyo damu kwenye bakuli, waipake kwenye miimo na kwenye kizingiti cha mlango. Kwa nini wapake? Maandiko yanazungumza, ukisoma mafafanuzi yake, ni mwana kondoo ni Yesu Kristo, alikuja akaingia ndani ya yule mbuzi, ndani ya yule kondoo, ili kuhalalisha ile damu. Ndio maana alisema awe ni wa mwaka mmoja, ambaye ni mdogo kabisa, ni mchanga kabisa, hana waa. Hiyo ni ishara ya utakatifu. Watoto kwenye kanisa la Katoliki, watoto wa Sunday school wanaitwa watakatifu. Wale ndio hawana dhambi. Sisi wengine wote tuna matatizo. Watoto wameonekana hawana uovu kwenye theolojia ya kule. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisa la Kiluteri wote ni wasomi, na mimi nawapenda sana. Wanaweza wakakushtaki wakasema umewaambia wote wana dhambi, watoto tu ndio hawana. Mimi namaanisha theolojia ya kule. Haleluya, haleluya. Ninyi ni wasomi, najua mnanielewa. Watoto ni watakatifu. Ndivyo ilivyochukuliwa na yenyewe formula ya yule mwanakondoo. Yeye hana waa, yeye ni mtakatifu, kwamba anaweza kuqualify kutumika kwa niaba ya damu ya Yesu kipindi hicho. Yesu alipokuja kwenye kipindi chake, ametoa mvinyo na mkate, akaipandisha thamani, akasema hii ndiyo damu yangu. Yeye mwenyewe ndo alipandisha thamani. Kwa hiyo hatuchinji tena damu ya ng'ombe, tunatumia ile aliyotupa yeye. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unaipaka kwenye miimo ya malango, kwenye ulimwengu wa roho. Unatumia. Leo tunashiriki sakramenti, mnakumbuka eh? Tunashiriki. Tunatumia ile damu ili kututoa kwenye mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipopaka tu ile damu, maandiko yanasema asije akamwacha muharibu akapita kule akawaharibu wao. Kumbe bila damu ya Yesu uharibifu unapata nafasi. Kwa hiyo ili kuzuia uharibifu, tumia damu ya Yesu. Tumia kihalali, kimkakati, ikusaidie kutoka kimaisha. Jambo lingine la kutumia, tumia neno nililokufundisha. Bwana asifiwe sana. Tumia neno nililokufundisha kuhakikisha kwamba unakuwa salama kiroho. Neno la Mungu limebeba nguvu ya kukusaidia kutoka kimaisha. Nilikuambia saa ile mwanzoni, imebeba siri za ufalme wa Mungu. Tumia neno la Mungu. Jambo lingine, fanya maombi ya shukurani, ambatanisha na sadaka. Ni kama leo tutakavyofanya. Fanya maombi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako. Amekupa uzao wa kwanza, laweza kuta unalea pia wajukuu, amekupa uzao wa pili huo, uzao wa tatu. Muombe Mungu, ombea huo uzao wako. Jambo lingine, inua kiwango chako cha imani juu ya haya yote niliyokuambia, kutumia damu ya Yesu, kutumia neno na kufanya maombi ya shukurani. Inua kiwango chako, amini kile unachokifanya, Mungu atakupa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nataka ufunge kila kitu, ushike tu ile sadaka ambayo tunataka kuzungumza nayo. Wengine tulishatoa asubuhi, na wewe toa sasa hivi. Usiache kutoa, usiseme natoa kesho. Toa leo. Leo ndio kuna mafuta ya kuombea. Toa leo. Mungu akuongoze. Bwana asifiwe sana. Mungu akuongoze kwenye kufanikiwa kwako. Na Mungu aliyetupa somo hili ni mwaminifu, huwa anasikia sana. Sema maneno haya pamoja nami. Sema, e Bwana Yesu, nimelitii neno lako Ndio sababu nimesogea mbele ya madhabahu yako kukutolea wewe sadaka.
Neno lako. Ndio sababu nimesogea mbele ya madhabahu yako kukutolea wewe sadaka.
Leo hii nimeshika sadaka inayonitambulisha mimi na uzao wangu na familia yangu na watoto wangu wako ndani ya sadaka hii kwa majina yao, wako ndani ya sadaka hii, na mimi niko ndani ya sadaka hii na uzao uliopita.
Leo hii nimeshika sadaka inayonitambulisha mimi na uzao wangu na familia yangu na watoto wangu wapo ndani ya sadaka hii kwa majina yao, wapo ndani ya sadaka hii, na mimi niko ndani ya sadaka hii na uzao uliopita.
Ee Bwana Yesu, ninaomba neema ya asili ya kuweza kufanikiwa na kutoka kimaisha ipite ndani ya familia yangu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba neema ya asili ya kuweza kufanikiwa na kutoka kimaisha ipite ndani ya familia yangu.
Nyota njema inayowaka inayowaka kama ya Yesu Kristo iwake ndani yangu.
Nyota njema inayowaka inayowaka kama ya Yesu Kristo iwake ndani yangu.
Nuru ya Kristo isambae ndani ya familia yangu kwa jina la Yesu.
Nuru ya Kristo isambae ndani ya familia yangu kwa jina la Yesu.
Roho ya uharibifu, roho ya mauti, roho ya magonjwa, roho ya maovu haina mamlaka juu ya uzao wangu kwa damu ya Yesu.
Roho ya uharibifu, roho ya mauti, roho ya magonjwa, roho ya maovu haina mamlaka juu ya uzao wangu kwa damu ya Yesu.
Leo hii nasimamisha sadaka kiagano.
Leo hii nasimamisha sadaka kiagano.
Leo hii nasimamisha sadaka kiagano kwa damu ya Yesu.
Leo hii nasimamisha sadaka kiagano kwa damu ya Yesu.
Ninaweka agano la kufanikiwa kwangu na kustawi kwenye familia kwa jina la Yesu.
Ninaweka agano la kufanikiwa kwangu na kustawi kwenye familia kwa jina la Yesu.
Roho ya uovu haina mamlaka kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya uovu haina mamlaka kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya dhuluma haina mamlaka kwenye familia yangu kwa damu ya Yesu.
Roho ya dhuluma haina mamlaka kwenye familia yangu kwa damu ya Yesu.
Roho ya mateso, roho ya mashaka, roho ya uoga, roho ya kuchanganyikiwa haina mamlaka juu ya familia yangu kwa damu ya Yesu.
Roho ya mateso, roho ya mashaka, roho ya uoga, roho ya kuchanganyikiwa haina mamlaka juu ya familia yangu kwa damu ya Yesu.
Ninainua familia yangu kutoka kwenye mavumbi, kutoka kwenye umaskini, ninaipandisha juu kabisa kwenye agano la utajiri kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninainua familia yangu kutoka kwenye mavumbi, kutoka kwenye umaskini na kuipandisha juu kabisa kwenye agano la utajiri kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sisi ni watumishi na mawakili wa siri za Mungu kwa damu ya Yesu.
Sisi ni watumishi na mawakili wa siri za Mungu kwa damu ya Yesu.
Uzao wangu wote ni mawakili na watumishi wa siri za Mungu kwa damu ya Yesu.
Uzao wangu wote ni mawakili na watumishi wa siri za Mungu kwa damu ya Yesu.
Ewe shetani, huna mamlaka ya kupitisha siri zako kwenye familia yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe shetani, huna mamlaka ya kupitisha siri zako kwenye familia yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Agano la manyanyaso, agano la kuonewa, agano la kuteswa linavunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Agano la manyanyaso, agano la kuonewa, agano la kuteswa linavunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Agano la kuchelewa kuoa na kuolewa kwenye familia yangu ninaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Agano la kuchelewa kuoa na kuolewa kwenye familia yangu ninalikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mapenzi ya Mungu yatimizwe juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya ukoo wangu, juu ya nyumba yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mapenzi ya Mungu yatimizwe juu ya familia yangu, juu ya ukoo wangu, juu ya nyumba yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya mateso, magonjwa ya utotoni, magonjwa ya ujanani, magonjwa ya uzeeni hayana mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya mateso, matotoni, magonjwa ya ujanani, magonjwa ya uzeeni hayana mamlaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe ugonjwa unayenitesa ndani yangu, achia mwili wangu, achia afya yangu, achia watoto wangu, achia nyumba yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe ugonjwa unayenitesa ndani yangu, achia mwili wangu, achia watoto wangu, achia nyumba yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa ninatangaza ya kwamba familia yangu imefunguliwa juu ya vifungo vya uharibifu kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninatangaza ya kwamba familia yangu imefunguliwa juu ya vifungo vya uharibifu
Kuanzia sasa watoto wangu ambao ni uzao wangu wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne hawataingia kwenye shimo la uharibifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu. Watoto wangu ambao ni uzao wangu wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne hawataingia kwenye shimo la uharibifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya mateso haina mamlaka tena.
Roho ya mateso haina mamlaka tena.
Ninatangaza ya kwamba mateso, mateso, kilio, kuchanganyikiwa, magonjwa mabaya hayana mamlaka tena kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu, kwenye uzao wangu, kwa damu ya Yesu.
Ninatangaza ya kwamba mateso, mateso, kilio, kuchanganyikiwa, magonjwa mabaya hayana mamlaka tena kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu, kwenye uzao wangu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa tunafanikiwa hatua baada ya hatua, hatutarudi nyuma wala hatutashuka kiuchumi kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa ninafanikiwa hatua baada ya hatua, hatutarudi nyuma wala hatutashuka kiuchumi kwa damu ya Yesu.
E Bwana, agano hili ninaliambatanisha na sadaka yangu, na sadaka yangu.
E Bwana, ninaliambatanisha na sadaka yangu, na sadaka yangu.
Pokea sadaka yangu, pokea agano hili lipate kuimarishwa na mbingu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pokea sadaka yangu, pokea agano hili lipate kuimarishwa na mbingu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ukapige muhuri wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu, ikithibitisha ya kwamba mimi nimekombolewa, nimetengwa mbali na roho ya uharibifu kwa damu ya Yesu.
Nikapige muhuri wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu, ikithibitisha ya kwamba mimi nimekombolewa, nimetengwa Na roho ya uharibifu kwa damu ya Yesu.
Itume hiyo sadaka yako kwa maneno yako. Iombee hiyo sadaka. Nataka kusikia umefungua kinywa. Ombea hiyo sadaka. Zungumza na hiyo sadaka.
Mungu aliye hai, katika jina la
Watoto wako wanapita wapi? Mateso gani yanayowavuruga? Nini kinachokusumbua kwenye familia? Nini kinachokutesa? Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Omba, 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 omba. Tuma hiyo sadaka. Sadaka ina nguvu ya ajabu mno. Inakutetea. Itaongea kwa niaba yako. Itaongea kwa niaba ya familia yako.
Wewe ni Bwana wa mabwana, asante kwa sababu Yesu utaendelea kufanya mfalme wa amani yale ambayo Mungu wa kanisa, sadaka yako mfalme wa amani, watoto wako walizoleta mbele zako e Bwana, zinaendelea kutenda kazi e Bwana.
Itaongea kwa niaba ya nyumba yako. Itaongea kwa niaba ya uzaliwa wako wa kwanza. Ndiyo, omba, omba, omba. Omba, omba, fungua kinywa chako. Usiache kuomba, usiache kuomba.
Asante kwa sababu zitatenda kazi katikati ya familia zetu.
Kwa nini ukataliwe? Kwa nini uvurugwe?
Asante kwa sababu zitatenda kazi katikati ya watoto wako, zitatenda kazi katikati ya watoto wetu na watoto wa watoto wetu e Bwana.
Kwa nini uchanganyikiwe? Kwa nini uteseke? Kwa nini urudi nyuma? Kwa nini uvunjike moyo? Kwa nini ukate tamaa?
Maana umetuambia mfalme wa amani ya kwamba e Bwana, ya kwamba utatubariki hata vizazi vya nne katika jina Kristo wa Nazareth aliye hai na kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa nini uvurugukiwe? Kwa nini uchumi wako ushuke? Kataa, kataa, kataa. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Maanisha, maanisha, maanisha. Nguvu za Mungu zinapita huku ndani.
Asante kwa ajili ya damu ya thamani, asante kwa ajili ya sadaka ambayo watoto wako wamekutolea asubuhi ya leo e Bwana, wakileta familia zao.
Nguvu za Mungu zinapita mpaka kule nje. Nguvu za Mungu zinapita kila mahali. Oh, ukombozi unapita.
Tazama wenye magonjwa sugu e Bwana, sadaka hii e Bwana ikaambatane na changamoto zao, ikaambatane nao e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo.
Ukombozi unapita. Ukombozi unapita. Ukombozi unapita. Ukombozi unapita. Ukombozi unapita. Ukombozi unapita kwenye nyumba yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya nguvu ya uvuvio.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Asante kwa sababu ya sadaka za watoto wako unazipokea, unapokea na changamoto zao, unapokea na mateso wanayopitia e Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, toka, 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 toka. Mateso ya kila aina, mateso magonjwa, mateso maumivu, mateso kutokuolewa, mateso kutokuoa, mateso kutokufanikiwa, toka kwenye familia.
Sadaka hizi zikawatakase, zikaonekane e Bwana ziking'ara katikati ya maisha yao. Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa sababu utatenda, asante kwa sababu utaonekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Wewe mtesi wa familia hii, achia familia hii, achia familia hii, achia familia hii.
Damu inenayo mema kuliko ya Abili ikanene mema sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Mateso, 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 ondoka, ondoka kwenye familia, ondoka kwenye uzao, ondoka kwenye nyumba yake, ondoka kwa watoto wake, ondoka kwenye nyumba yake, ondoka kwenye familia yake, ondoka kwa watoto wake, kwa jina la Yesu.
Mateso sasa mwisho, mateso sasa yanaisha, mateso yanaisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tunaachilia damu ya thamani inenayo mema, ikanene mema juu ya watoto wako, ikanene mema juu ya kanisa lako, ikanene mema e Bwana, katika jina la Yesu Nazareth hai.
Mateso, maumivu ya kila aina, maumivu ya kila aina, maumivu ya tumbo, maumivu ya kifua, maumivu ya mgongo.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai.
Achia, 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 achia.
Asante e Bwana kwa sababu unaenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, katika jina la Yesu Kristo.
Kataa, kataa mateso, kataa mateso, kataa mateso, kataa mateso kwa uzao wako, kwenye fikra zako, mateso ya kisaikolojia, mateso ya kiakili, mateso ya kukata tamaa, ya kuvunjika moyo.
Sadaka hizi zikafanyike zikafanyike kuwa ukombozi kwa watoto wako, zikafanyike kuwa ukombozi kwa familia zao, zikafanyike kuwa ukombozi kwa watoto wa watoto wao, zikafanyike kuwa ukombozi e Bwana, maana umetuahidia katika maandiko ya kwamba utatubarikia kizazi cha kwanza hata cha nne katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, katika jina la Yesu Kristo.
Kataa, kataa, kataa mateso, kataa mashaka kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, roho ya mauti, iachie maisha yako, iachie maisha yako, iachie maisha yako kwa jina la Yesu. Mateso ondoka, toka mateso, toka mauti, toka mauti, toka madhabahu ya kipepo, toka.
Asante kwa ajili ya damu ya thamani inayonena mema juu ya watoto wako, inayonena mema juu ya kanisa lako, inayonena mema juu ya watumishi wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai.
Achia mikono yake, achia uchumi wake, achia biashara yake, achia uzao wake, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne, mtoto wa mwisho.
Damu inenayo mema ikanene mema sasa katika jina la Yesu Kristo.
Achia wajukuu, achia, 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 achia mwenzi wake, toka kwa jina la Yesu.
Asante kwa Mungu wa mbingu na nchi, utaonekana katika familia za watoto wako, utaendelea kuonekana e Bwana.
Omba, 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 maanisha,
Sadaka hii ambayo watoto wako wameleta mbele zako e Bwana, ikafanyike kuwa upatanisho, ikafanyike kuwa daraja e Bwana, ikafanyike kuwa upatanisho e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai.
maanisha, ombea hiyo sadaka, ombea hiyo sadaka,
Damu inenayo mema kuliko ya Abili ikanene mema juu ya sadaka za watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai.
ombea hiyo sadaka. Kataa roho ya uharibifu, kataa roho ya maumivu, kataa roho ya mateso, roho ya ulevi, roho ya ulevi kwenye familia.
Tunakataa roho za uharibifu katikati ya watoto wako na katikati ya kanisa lako, kati ya wajukuu na vitukuu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai.
Toka roho ya ulevi, toka madhabahu ya ulevi, toka madhabahu ya mauti kwa jina la Yesu.
Damu inenayo mema kuliko ya Abili ikanene mema juu ya watoto wako, watoto wa Mtakatifu Stefano e Bwana, wakakuone kwa viwango vingine, wakakuone ukitembea katikati ya familia zao, wakakuone ukitembea katikati ya majukumu yao, wakakuone ukitembea katika biashara zao, wakuone katika ofisi zao e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai.
Mimba kuharibika, toka wewe madhabahu ya mimba inayoharibu mimba kwenye familia, inayoua wazaliwa wa kike, wazaliwa wa kiume. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka wewe roho ya mateso, toka, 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 toka. Achia watoto wake, achia binti yake wa kike, achia mtoto wa kiume, achia mtoto wa kike, achia huyo mzaliwa wa mwisho.
Achia kwa jina la Yesu Kristo familia zinazoteseka na magonjwa, ninaenda kuyafuta kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Toka pepo, roho ya uharibifu, achia tumbo lake la uzazi, huo uvimbe kwenye uzazi, toka, toka wewe madhabahu,
Magonjwa yanayosumbua familia ninayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia damu ya Yesu ikatakase, ikaponye na kuokoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai.
toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka wewe madhabahu, pepo la umaskini, toka. Achia familia hii, achia nyumba hii, achia watoto wa Mungu, achia biashara yake, achia kazi yake, toka, achia nyumba yake, achia uwezo wake wa ndani, achia kipawa chake, achia karama yake, achia uwezo wake wa ndani, achia mikono yake.
Damu inenayo mema kuliko ya Abili ikanene mema kwa ajili ya watoto wako, ikanene mema juu ya kanisa lako, ikanene mema e Bwana. Kristo wa Nazareth hai. Damu inenayo mema kuliko ya Abili ikanene mema juu ya lako, ikanene mema juu ya watoto wako. Shika moja moja e Bwana, na watoto wao na watoto wa watoto wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai.
Wewe pepo la umaskini, toka kwenye hiyo mikono, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Ndiyo, omba, omba, kataa roho ya ulevi, roho ya kuzalia
Enyi magonjwa sugu, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana katika jina la
Unataka kumzalisha nyumbani, huna mamlaka, huna mamlaka.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, maroho ya kurithi kutoka kwa mababa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunapatanisha sadaka ina damu yako, ili Yesu ikanene mema kwa familia zetu, kwa watoto wetu, kwa vizazi vyetu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Pepo linalozuia ndoa yako, toka kwa jina la Yesu. Madhabahu za kipepo zivunjike kwa jina la Yesu. Mipango ya adui ivunjike na kukatika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kuna hapana mwingine kama wewe, katika jina la Yesu.
Funguka, funguka ndani yako,
Damu inenao mema kuliko ya Abeli ikanene mema juu ya watoto wako, ikanene mema juu ya kanisa lako, ikanene mema juu ya washirika wa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
uchumi wako ukue. Hiyo hali ya kudumaa kiuchumi, nakataa kudumaa kiuchumi, nakataa kudumaa kiuchumi, nakataa kudumaa kiuchumi, nakataa kufa kiuchumi kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu na hapana mwingine.
Hakuna kushuka kiuchumi. Wewe ni wa kupanda tu, wewe ni wa kuongezeka tu, wewe ni wa kufanikiwa tu kwa jina la Yesu,
Heshima ni yako, mamlaka ni yako, tukuzo ni zako e Bwana. Hatugusi hata sehemu ya utukufu wako, tunakuachia wewe jemedari wa vita, tunakuachia wewe utukufu e Bwana. Watoto wako wanapopokea baraka za kimbingu, Yesu akurudishie wewe utukufu.
kwa jina la Yesu. Roho ya magomvi na mifarakano kwenye familia, toka!
Wanapopokea baraka katika kazi zao, wanapopokea baraka katikati ya familia zao, Yesu akurudishie wewe utukufu.
Huna mamlaka, huna mamlaka. Uchungu wa kifamilia, uchungu wa kifamilia, uchungu, presha inayoua na kuangamiza, toka!
Wanapopokea baraka katikati ya watoto wao, wanapopokea ya waume wazuri na wake wazuri, wakakurudishie wewe utukufu Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo.
Achia, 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 achia familia, achia familia.
Damu inenao mema kuliko ya Abeli ikanene mema juu ya kanisa lako, ikanene mema juu ya watoto wako, na sadaka za watoto wako Yesu zikaambatane pamoja na maombi yao.
Uzao uliobarikiwa na Bwana, uzao uliobarikiwa na Bwana, uzao uliobarikiwa na Bwana, uzao uliobarikiwa na Bwana, uzao uliobarikiwa na Bwana.
Ninajua hakika ya kwamba e Bwana wameleta maombi mengi mbele zako e Bwana.
Wewe ni uzao, wewe ni uzao uliobarikiwa na Bwana, wewe ni uzao uliobarikiwa na Bwana, wewe ni uzao uliobarikiwa na Bwana, wewe ni uzao uliobarikiwa na Bwana.
Pokea maombi yao na sadaka zao, pokea maombi yao e Bwana, pokea maombi yao e Bwana, pokea sadaka zao e Bwana, zikanene mema mbele ya kiti cha enzi, zikafanyike kuwa harufu nzuri ya manukato e Bwana, ili watoto wako e Bwana wa mabwana waendelee kukuona, waendelee mfalme wa amani kushuhudia ya kwamba wewe ni Mungu, waendelee kukushuhudia ya kwamba wewe ni Baba, wewe unayetupenda upeo, wewe unayelipenda kanisa lako, wewe ambaye umesema uko ambaye uko, shuka kwa ajili ya watoto wako e Bwana, shuka kwa ajili ya kanisa lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo.
Hautalaaniwa, hautalaaniwa, hautalaaniwa. Familia yako haitalaaniwa, watoto wako hawatalaaniwa kwa jina la Yesu. Wewe ni uzao wa waliobarikiwa, wewe ni uzao wa waliobarikiwa, wewe ni uzao wa waliobarikiwa, wewe ni uzao wa waliobarikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna kufeli masomo, hakuna kufeli masomo, hakuna kufeli masomo, hakuna kufeli masomo.
Damu inenao mema ikanene mema sasa kwa watoto wako na kwa kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia mtoto na hata mfalme wa amani mkubwa Yesu kanene mema juu yao katika jina la Yesu.
Nainua kiwango vya utumishi wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Waonekanie wanapokuwa mashuleni, waonekanie e Bwana wanapokuwa mfalme wa amani likizo hii e Bwana, waonekanie, waonekanie wazazi wao wanapopambana usiku na mchana kutafuta ada.
Uzao uliobarikiwa, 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 uzao uliobarikiwa.
Yesu waonekanie, na watoto wa watoto wako e Bwana ukawaonekanie katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni uzao uliobarikiwa na Bwana, wewe ni uzao uliobarikiwa na Bwana, wewe ni uzao uliobarikiwa na Bwana, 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 uzao uliobarikiwa na Bwana.
Yesu asante kwa sababu hutawaacha. Yesu asante kwa sababu hutawapungukia. Yesu asante kwa sababu utaendelea kunena mema juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu iliyonena mema ikanene mema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wewe ni uzao uliobarikiwa na Bwana kwa jina la Yesu. Hautaitwa aliyelaaniwa, hautaitwa aliyepungukiwa, hautaitwa maskini tena, hautaitwa mbeba magonjwa tena, hautaitwa mbeba laana tena kwa jina la Yesu.
Asante kwa sababu ya mabadiliko ya kiroho na ya kimwili yanayoonekana katikati ya watoto wako sasa.
Wewe ni uzao uliobarikiwa, uzao uliobarikiwa, uzao uliobarikiwa na Bwana, uzao uliobarikiwa na Bwana mpaka uko nje.
Wanaendelea kuona ushuhuda wako, wanaendelea kuona nguvu zako e Bwana, wanaendelea kukuona e Bwana ukitetea familia zao, ukitetea watoto wako, ukitetea kanisa lako e Bwana, ukipigana upande wetu e Bwana, maana umetuahidia katika maandiko matakatifu ya kwamba wetu, na ndivyo ilivyo e Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wewe ni uzao uliobarikiwa na Bwana, wewe ni uzao uliobarikiwa na Bwana. Hakuna uharibifu tena kwenye nyumba yako, kwenye familia yako. Uharibifu hauruhusiwi tena, uharibifu hauruhusiwi tena. Tumeweka agano la mafanikio kwa jina la Yesu.
Uharibifu na hila za adui tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo.
Shukuru Mungu kwa ajili yako. Shukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu amekupa nafasi ya kuja nao leo.
Asante Bwana, asante Bwana, asante asante kwa ajili ya watoto wa watoto wetu, kwa ajili ya kanisa lako.
Shukuru Mungu kwa ajili ya afya yako. Shukuru Mungu kwa ajili ya uzao wako. Mwambie tu Mungu asante, mshukuru, mshukuru, mshukuru.
Asante kwa sababu unaonekana.
Ongeza maombi ya shukurani, ndio.
Asante kwa sababu unatembea na mamlaka ya kimbingu na nguvu za kimbingu.
Ongeza maombi ya shukurani. Ongeza kiwango cha kushukuru, ndio. Ongeza, panua wigo wa kushukuru, panua wigo.
Yesu, asante kwa sababu wewe ni yote katika yote, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda.
Ndio, ongeza jinsi Mungu alivyokubariki, jinsi Mungu alivyokusaidia.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu.
Ukabeba uzao wa kwanza, ukabeba uzao wa pili, ukabeba mtoto wa kwanza, ukabeba mtoto wa pili, ukabeba mtoto wa tatu.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu wewe ni Baba na Mungu wa miungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu na hapana mwingine kama wewe.
Ndio, omba, shukuru, shukuru. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mshukuru Mungu. Hata kama una uzao, we mwambie Mungu asante.
Katika jina la Yesu.
Mungu anafungua tumbo lako, Mungu anafungua tumbo lako, Mungu anafungua tumbo lako kwa jina la Yesu. Shukuru Mungu, mshukuru Mungu. Baba, asante. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kibali chako, asante kwa ajili ya watu wako hawa.
Asante kwa ajili ya asante kwa ajili ya nguvu zako za kipekee. Asante kwa sababu wewe ni Bwana wa mabwana wa kanisa.
Mungu, nakushukuru kwa ajili ya somo hili.
Umetuita kwa majira ya jioni, umetuita e Bwana utufundishe e Bwana.
Baba, ninashuka wewe upate kuinuliwa. Sitagusa hata tone la utukufu wako, sitagusa hata tone la utukufu wako.
Utukufu ni wako, heshima ni zako, mamlaka ni yako e Bwana.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nitakurudishia wewe sifa na utukufu kwa huduma hii ambayo Mungu umetupa. Nitakuinua wewe peke yako Mungu wetu. Hatutagusa hata tone la utukufu wako Baba. Wewe ni Mungu pekee uliyetupa ufunuo huu.
Kama sio wewe Mungu tusingeweza kufika hapa. Kama sio wewe Mungu tusingefunguliwa leo. Kama sio wewe Mungu tusingeona ufunuo. Tunashuka sisi watumishi wako wa Mtakatifu Stefano ili wewe upate kuinuliwa Mungu wetu. Uinuliwe wewe peke yako Bwana. Uinuliwe Mungu wa majeshi, hata kutusaidia na kutuwezesha kuhubiri somo hili kwa namna ya ajabu. Mungu, ni wewe peke yako umetusaidia, wala sio akili zetu, wala sio nguvu zetu. Ni wewe peke yako Mungu wa majeshi. Ni wewe peke yako umetusaidia Jehova. Ni wewe peke yako umetuongoza Mungu wa mbingu na nchi, ukawaleta wanafamilia hawa waje waombe mbele zako. Ni wewe peke yako Mungu ndio umetusaidia. Wewe ndio umetuongoza katika mafunuo haya. Basi njoo Bwana, unyooshe mkono wako, upokee sadaka hizi tunazokutolea. Tusiguse sisi, lakini wewe ukaguse sadaka ya kila mmoja. Ukaguse sadaka ya kila mmoja, na yale maombi aliyoyafanya wiki nzima, aliyoyafanya katika Jumapili zote, yapate kibali mbele za uso wako, katika nguvu ya damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako.
Ninakuja mbele za uso wako. Pokea sadaka yangu hii ninayokutolea wewe.
Pokea sadaka yangu hii ninayokutolea wewe.
Jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha mafanikio.
Jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha mafanikio.
Unapotoa majina, unapotoa listi ya majina ya watu waliobarikiwa, na jina langu liingie huko ndani, na jina la familia yangu iingie huko ndani.
Unapotoa unapotoa listi ya majina ya watu waliobarikiwa, na jina langu liingie huko ndani, na jina la familia yangu liingie huko ndani.
Mafanikio yote yaliyoandikwa kwenye Biblia yanayonihusu yanijie mimi, kwa sababu huo mlango umefunguliwa kwa ajili yangu, kwa damu ya Yesu.
Mafanikio yote yaliyoandikwa kwenye Biblia yanayonihusu yanijie mimi, kwa sababu huo mlango umefunguliwa kwa ajili yangu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana, na ninawashukuru sana kwa kuitikia wito wa kuja kuhudhuria kwenye semina hii, na jinsi ambavyo umejifunza, basi Mungu atumie mafundisho hayo kukufungua zaidi ya hapa ambapo tumeomba. Usiache kuendelea kumsihi Mungu akubariki na kukuinua. Baraka ndio msingi wa mafanikio yetu. Kwa hiyo unapomuomba Mungu usiache kuendelea kuomba baraka za Mungu zisimame juu yako na juu ya watoto wako, na kuombea watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuwaombea watumishi wa Mungu wote duniani ambao Mungu anawapa mafunuo ili waendelee kusimama kwenye zamu zao na kufanya yale ambayo ni makusudi ya Mungu. Utakuja hapa madhabahuni, praise, naomba mtuongoze. Utakuja hapa madhabahuni, utatoa sadaka yako. Kama una watoto, umekuja na familia yako, mshika mkono. Unamshika mkono, unapanda naye kwenye madhabahu, unatoa sadaka yako.